Babe, unajua huwa nakupenda sana.
And I love you too.
Ah, wow, sawa.
Si unajua. It's all about business for you, right? Oh, mtu yeah, come.
Yes. Wow.
That's my boy.
Sasa.
Hi, Junior.
Hai.
Uko aje?
Niko poa. Daddy.
Yes.
Mom. Kuna kitu kinanisumbua kwa akili.
Gani hiyo, my boy?
Daddy, kwa nini unapiganga mam kila siku usiku?
Yes.
Na anashout akilia na asubuhi ya kukasiriki.
Okay.
Mnanichanganya.
Daddy, si vile unafikiria, sawa? Si vile unafikiria.
Junior, sijua mtu yeye akifanya makosa huwa anamchapa kidogo.
Eh? Eh.
Sio hata mama akifanya makosa huwa anamchuna kidogo tu. Sawa?
Oh.
Yes, ni hivyo tu, hakuna kitu ingine.
Sawa. Sawa tu.
What? Kai, huyu ni mtoto tuko na yeye.
Watoto wa siku hizi, we, CBC ha.
Kai. Wa?
Ana mambo mingi.
Kila kitu si CBC. Si ni kuzaa akili tulijizaa.
Ah, wow.
Sawa tu, haithuru. Acha niende nikuletee lunch.
Poa poa babe. Okay, sawa.
Kwa hii nyumba tulielewana, kila mtu ako na time yake ya kuomba. Jana nimeomba, juzi akaomba. So leo Junior tuombe.
Angu uko sure?
Niko sure, very sure.
Anti uko sure unataka niombeshe?
Eh, niko sure tuombe tukule.
Sawa, fungeni macho basi.
It's about to go down.
Mungu Baba, tumekuja mbele zako. Kwanza, naombea anko apate akili mbili tu. Ajue kuna anko mwenye anakujanga akienda kazi.
Are you playing? What type of plane is this?
Anko akicheza, anti ataenda. Na nilisikia huyo anko akisema atakuja kesho. Kai, naomba asipatikane. Pia naombea anti apate akili tatu. At least ako na akili mbili. Ajue ya anko anasemanga ameenda kazi na anaendanga kuona wasichana wengine huko. Kama jana nilimpata na msichana mwingine akaniambia nisiseme. Mungu nisaidie ninyamaze nisiambie mtu. Aki Mungu na kumeharibika na supagonoria. Saidia hii familia. Mungu nisaidie nisiwahi ambia mtu hiyo story. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ango kula. Anti kula. Si mlikuwa mnasema mko njaa. Anko si ulikuwa unasema uko njaa. Anti si ulikuwa unasema uko njaa. Simkule sasa. Zimeombesha vizuri. Kai, sijaombea chakula. Mungu bariki chakula zetu. Amen. Simkule sasa. Anti kula, anko sikule. Mko unasema mko njaa.
Yaani nikitoka hapa kuna mwanaume anakuja hapa, si ndio?
Si wanaume. Umesikia amesema aje? Anko. Ni anko alikuja kutengeneza choo.
Oh, anko after mimi nimetoka.
Si choo ilikuwa imeharibika.
After nikitoka ni anko.
Si ni anko alikuja kutengeneza choo.
Mtu wa choo after nimetoka ndiye akuje. Mtu wa choo.
Eh, sasa amekuja kutengeneza choo zilikuwa zimeharibika.
Junior. Hebu ende, mtu wa choo anakuja hapa.
Wait. Mimi siongeangi mambo za maombi. Uliza anti ndo anakujanga kuona.
Ngoja.
Mimi ni nabii tu.
Anti mgani mlikuwa naye? Junior.
Auntie.
Umesema ulimuona na anti wakiwa na anti, si ndio?
Ai. Nimekwambia mimi siongeangi mambo za maombi.
Usiulize aje na wewe umesema hizo stories za watu wakubwa hata sijui ulijua aje. Wewe kwanza wewe. Ulikuja jana kwa nyumba late sana.
Hey, unanigongea meza kwa nyumba yangu.
Unafika hapo umetoka toka.
Unanigongea meza kwa nyumba yangu.
Na huyo anauliza nani alikuja kwa nyumba?
Unaleta wanaume hapa.
Wewe si ulikuwa na anti? Kuleni hizo chakula.
Nyumba yangu.
Na wewe siku ingine kama hujui kitu naongelelea nyamaza.
Unaleta Junior.
Maombi ni chakula inaombewa, si stories za watu.
Like naweza kupiga na hii glass, toka hapa mbele yangu. Nyumba yangu unaleta hey, Junior.
Na pia vitu zingine kwa maombi. Hii sasa chakula na mtu wa choo na sisi tulisema ombee chakula. Sasa hiyo ni maombi gani unaomba? Kuwa na akili wewe. Tunaombea chakula. Sasa msichana huko nje inakujaje hapa na chakula?
Sitasimama mama ya kitawala. Hey, kazi ya nabii ni kali. Ama kwa nini wako wanataka kukula?
Okay.
Eh?
Unaniambia nini?
Nini?
Unaniambia nini wewe?
Nilikwambia aje nikwambie hivi eh? Vyombo unakuja kuwekea maji hapa kama baba sufuria zote nakwambia.
Una point nani?
Eh, watu wanajua nani kama unaweza kupika mimi.
Wewe. Achana mimi, unanipiga mimi, unanijua.
Eh? Hebu kaa wewe, kaa kando.
Wewe umekuja hapa kufanya nini?
Eh?
Wewe ni nani? Umekuja hapa kufanya nini?
Unakuja
Nani amekuita huku? Huku nani amekuita?
Hapa mtamalizana eh?
Ah, wachana mimi. Unanichapa, unanichapa. Acha umenitolea mahali ndio unichape.
Mimi ndio mwanaume.
Unanitolea nini?
Oh, mtu akikuja hapa kukataza vita anapigwa. Jango Jeje anajifanyanga mjanja, acha niende nimuite.
Mimi kai nigonge.
Haki ya Mungu sitawahi ingilia mambo ya watu wawili. Hata kusaidia bado mtu anapigwa. Maishani mwangu sitawahi.
Jaribu nikaribia wewe uone. Wewe. Wewe. Ah, nini? Wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Nani amekuambia ukuje huku? Eh? Eh? Nani amekwambia ukuje huku? Umekuja huku kufanya nini? Rudi hapa. Unaingia nini yako nini? Ah. Bwana unaniambia nini hapa? Eh? Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Afande,
Yes, kijana.
nimekuja kuripoti.
Ripoti gani hiyo?
Kuna watu wanavuta bangi.
Sasa kijana, you under arrest. Wewe ulijuaje? Unajua kwanza ni suspect?
Afande, si nilikuwa tu imekuja kuripoti kama mwananchi mzuri.
Yes. Okay.
Kitawaramba nyenye polisi.
Kijana, funike mdomo. Kwanza ni suspect.
Kitawaramba.
Hii kesi wache twende tushughulike huko. Ujue ni suspect.
Hamjui kitu yenye mnapigana nacho.
Kijana, tembea. Sasa unataka kuvunja serikali? Bado unionyesha hawa watu.
Ipitishe hiyo Wajackoyah mtu wangu. Shika baba.
Pale.
Ni huko.
Mbona umezima design gani? Unajua sasa siku ya leo umezima kidesign.
Wow.
Kijana, you under arrest.
Si nilikwambia?
Oh, ni vijana.
Eh, ni wao.
Wacha.
Mnakula nini nyinyi?
Pitisha huko baba.
Cheki. Unaweza kuwa na nare kidesign ya wakisha hii kitu.
Fungua macho, angalia, uangalie unaongea na nani?
Lakini haujui ni kuzuri baba.
Nakuuliza unaweza kuwa na nare, anamuuliza anaweza kuwa na nare anajua.
Unaweza kuwa nare umsaidie.
Huu ni nani?
Vijana, ongeeni vizuri, nare ni nini bwana?
Wewe ni nani?
Najua nimekuja kuwakamata kwanza, you under arrest nyinyi wawili.
Ngoja, huyu ni kanani?
Huyu jamaa ni familia.
Familia.
Oh, unakumbuka ile karama yenye tulimuanga juzi nakwambia alikufa
Si ndio?
Ni kama huyu.
vibaya.
Wewe nilifinya makende nika
Ai,
Mimi mawe ndio mlifinya.
Nilikwambia kitawaramba.
nakwambia ule alikufa design nyingine hadi sielewa alikufa kivipi.
Hey, kama ni kazi ya serikali wacha tu bwana.
Si nilikwambia kitakuramba.
Ah, alikufa vibaba na mazee.
sasa
Mnataka tuwe mwingine lini?
Sijajua huyu mtu ananyurianga kidesign. Kwani amenyuria ameenda.
Huyu jamaa ameendaje?
huyu jamaa alikuwa amevaa nini kama pasta ameenda.
Ameendaje?
Ai, fanya hivi bro, wakisha tire, leta nare tu wakishe tire design.
Ni nini inanuka vizuri hivyo? Ni kama Mimi natokea kwa landlord. He, lazima nikule hizo chakula. Sasa nitafanya nini? Ama nichome nyumba atoke, nalenga kule hizo chakula. Pia mimi nitachomeka. Nimepata idea. Nede landlord.
Poa. Kwani unasumbua lunch time? Nikusaidia aje?
Si yango yangu ako na pesa yako ya miezi 3.
Ya kuna pesa yangu ya 3 months. Na in fact huko mtahama nimewapatia warning.
Ameniambia nikwambie uende.
Hakuna pesa. Sahi hakuna pesa. Haya, sawa, acha nijitaje.
Kuja, ataenda kukunywa.
Sawa. Sawa, acha ni.
Hey, kinara kigogo mwenye maploti.
Wekelea pesa zangu hapa.
Si nilikwambia hiyo pesa sijapata.
Si yule kijana wako amekuja akaniambia uko na pesa.
Kijana mgani? Hata mimi hapa ndani nimekula tu story, sijaona chakula 2 months.
Acha kunichezea. Unajua nitaongeza kufuli kwa hii mlango.
Mwenye maploti tuonge tu vizuri. Hata sijakula, ni tunapiga tu story.
Kijana, acha kunichezea.
Mkubwa, sijapata bado.
Weka pesa hapa.
Sijapata bado. Nilisema nikipata nitakukujia huko tu.
Hapo acha kunichezea.
Nipe mwezi moja tu, hii mwezi sijapata.
Si huyo mtoto amekuja akaniambia ati uko na pesa unataka kwenda kukunywa.
Mtoto guy. Huyu mtoto na venye tunalala hapa njaa hata.
Kwanza kako wapi?
Huyu mtoto si amekuwa hapa, yeye amekuwa.
Hebu tuende, twende.
Ai guy Junior.
Nakwambia hii nyumba itafunga.
Aki mkubwa.
Nadhani hii nyumba tulijenga na nini?
Kinara mwenye maploti, nilipata nikipata nitakuletea.
Kama ni uongo akisema uko na pesa,
Sina pesa walai, Mungu.
naweka kufuli hapa mpaka ulipe.
Sina pesa walai.
Twende.
Huyu Junior ataniua. Guy.
Ako wapi?
Mimi hata sijui.
Na landlord wewe ni mpishi.
Uko nini kwangu? Uko chakula yangu?
Ambia uyaongeze hiyo ya nini yako nayo hapo kwa chakula.
Junior.
Unaona tabia yenye unafunza mtoto?
Sasa mimi nimekuwa nikilala kwa nyumba hata.
Hebu nisikize. Kama huyu mtoto amekula chakula yangu, nakwambia mnalipa leo ama mtoke kwa hii plot.
Mkubwa. Ai Musa.
Hamwezi kuwa kila siku mnanihangaisha kila siku.
Si mimi, mimi nilikuwa nime
Wewe omba, omba sikumbe kule hiyo chakula.
Ai, Junior, sijalipa rent miezi 3. Junior ataniua tena chakula ya landlord. Ai, yes. Ai, mkubwa. MCA Masterpiece mkubwa mwenye maploti yake. Usiweke kifuli. Naomba msamaha. Aki napiga na usiweke kifuli mkubwa. Aki huyu mtoto ni mdogo haelewi. Junior, Junior. Aki nisamee tu, nisamee.
Sikiza. Nimekupea mpaka jioni hiyo nyumba na hicho kitoto nikiwa ikiona kwa hii mlango mimi nakiua jioni.
Yes. Nisamee aki. Junior, Junior. Guy. Asante mkubwa, asante mwenye maploti.
Mkubwa ni nyanyako.
Pole pole si.
Mmoja uende upige kelele yako ya njaa huko.
Sasa pole pole.
Sisi kuliwa na kunguni na nikuliwe na njaa na landlord ako na anapika. Kesho nitamdanganya nimekufa. Yes.
So 2 times 2,
7.
7. That's not the right answer. Okay, try again, son. 2 times 2.
8.
No, that's not the answer. Do you have any problem? Are you okay? Do you have any stress on your mind? Do you have any stress? You have stress. So I think we should not concentrate on books. We should concentrate on first getting the stress Out of your mind, okay? So I'm going to take you out. I'm going to buy you pizza. What else do you want?
Pizza.
Yes, you want pizza,
Juice.
juice. I know you love yogurt. Okay? So after that, we will come and do the mathematics. Okay? Yeah, so let's go. Let's go.
Hey, Juju. Niaje? Naona umejengwa homework hapa. Sasa Junior, swali ya kwanza. 1 plus 1 ni ngapi Junior? 1 plus 1 ni ngapi mtu wangu?
2.
Aha, 1 plus 1 2. Hapo sawa. Aya Junior, 2 plus 2.
7.
Ah, acha niulize tena. Junior, 2 plus 2.
8.
Tunapimana hapa, si ndio? Wewe unasikia kitu tunasema ama usikii?
Nasikia.
Acha nirudie ya mwisho. Junior, 2 plus 2.
8.
Cheki, tusipimane akili hapa mtoi. Unanipima mafi, si ndio? Unanipima mafi, si ndio? Unanitundura uonekani korada, si ndio? Haya. Nakuuliza mara ya mwisho Junior, 2 plus 2.
9.
Junior, tusipimane, 2 plus 2.
10.
Unanipima, si ndio? Wewe unajua nalipanga do ngapi hiyo chuo yako? Unaanza kuniambia hapa 2 plus 2 ni 10. 2 plus 2 ni 10 alikufunza? Mwalimu wako alikufunza hivyo? Yeah? Haya, ndarudia mwisho Junior. Junior, 2 plus 2. Junior, namaanishaje? 2 ongeza 2. Junior, hapa niko na mandizi moja, mbili. Nikaongeza mandizi zingine mbili. Zinakuwa mandizi ngapi?
11.
Wacha kunipima Junior. Junior, acha kunipima. Haya. Junior, 2 ukichukua 2 Junior, 1 2 uongeze 1 2 ni ngapi? Junior, tusipimane, nakupatia dakika 2 juu unipatie hii jibu. Tusipimane, unajua nalipa do ngapi hiyo chuo? Eh?
3.
Huyu ni wa wapi? Wewe ni mtoto wa nani wewe sasa? Eh? Wewe ni mtoto wa nani Junior? Eh? Yaani Junior, vile mimi najitolea hivi vyote wewe unaamua tu kuchukua akili ya madhako. Sikatai mamako ni mjinga, ajui 2 plus 2. Huwezi amua tu uchukue akili yangu. Junior, wewe ndo unanyonganga hizo manyongi mua cha hapo chini, si ndio? Mbona zako zinakaa zimeraruka? Wewe ndo unanyonga hizo manyongi, si ndio?
Hapana.
Wewe unanipima wewe, hatutaelewana mpaka uniambie 2 plus 2 ni ngapi. Twende huko kwa kule mshipi.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.
Acha niangalie baba anasema aje. Notice nini? Harufu inatoka wapi? Kama hiki kitu hiki kimeenda choo hakijamwaga maji. Wallahi na ni yeye. We Junior! Junior! Junior!
Yes.
Kuja hapa.
Anko, ukiniita hivyo na nguvu unanishtuanga.
Zoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti bwana, umesikia? Zoea hiyo sauti.
Nilikwambia Junior, ukienda choo unamwaga maji ndoo tatu. Wewe unanukisha ploti mzima hapa Junior. Ni nini usikiange umwage maji?
Zoea hiyo harufu. Zoea hiyo harufu. Zoea hiyo harufu.
Katoto kako na madharau.
Ati madharau. Zoea hiyo madharau. Zoea hiyo madharau. Unataka choo inuke pizza.
Itabidi nimezoea tu sasa.
Wapi simu yangu? Oh, kaenda. Kwani nimekaa hapa kidogo nikaanza kuota. Unajua hapo zamani kitambo wakati tulikuwa tunapigania hii nchi. Unajua wazungu walikuwa wanajaribu kukataa kwenda. Sasa unashindwa mbona walikuwa wanakataa kurudi ng'ambo huko, na sisi hatukuwa na ubaya na wao, lakini tulikuwa tunataka tu tukue, yani tunaweza jitegemea sisi wenyewe. Sasa kazi. Unacheza mchezo gani? Hiyo na mwenyewe ni mchezo gani ya kwenye? Ni nini bana eh?
Mimi sijui kama chakula cha mbaya.
Hiyo inaweza kuwa ni chakula asubuhi.
Inaweza kuwa ni jana usiku.
Wewe keba huku pako semba. Jana usiku. Anatapika saa asubuhi. Brenda! Brenda! Kuja hapa. Kuja hapa haraka. Hey, fanya hivi. My friend. I hope sio vile akili yangu inataka kuteleza, nifikirie vile nataka kufikiria. So before nitumie mdomo wangu kufungua ndio nikuulize nini imefanyika. Ni nini inaendelea? Brenda, Brenda, hii si wakati wa kupiga magoti kama wenye tuko kanisani. Mimi nimekuuliza swali yenye ni rahisi. Jana asubuhi nilipoingia hapa nilikuona unalala, nikasema ha? Ya, labda tu ni kulala. Saizi hapa umekuwa unakunywa chai, lakini unakunywa chai ukiwa very lazy. Very, very lazy. Unaanza kutapika. Mimi vile nilienda ushauri. Anaenda kwa kama rano mzima. Brenda, kama sijakuweka tu kofi, nikutandike tu kofi meno ichanganyikane na mate. Niambie ni nini ulikuwa unafanya wakati nimekuwa ushago kwa hii nyumba? Ni nini ulikuwa unafanya? Niko nakuuliza, unataka kuongea? Ni nini ulikuwa unafanya? Anyway, hii hata si ugonjwa kwenda hospitali. Najua kitu ya kufanya. Wacha niingie ndani, alafu nikuje nikupata hapo. Hey, huko nyaka. Wewe ni nani ndio mwenye amekunini? Brenda. Unajua nitakutandika. Mimi nitakutandika tu proper. Hata mama yako nimekuwa namtandika hapa kila wakati before akuje. Wewe pia nitakutandika tu. Ndio kupa. Wewe nitakutandika sasa hivi. Hii ujauzito umetoa wapi? Ni ya nani? Usiponiambia, wacha niingie ndani nichukue panga. Nataka nikukatekate tu vipande ndogo ndogo hivi na niende nikutupie mbwa. Mwachilie.